E bwana, hivi karibuni kumekuwa na mwendelezo wa hamasa kubwa kutoka kwa klabu zote mbili, nikiwa na maana Simba na Yanga, huku tukishuhudia mwamko mkubwa kutoka kwa watu wa idara ya habari wa klabu hizo kwenda maeneo mbalimbali nchini kuhamasisha. Swali ni je, kipi kimepelekea swala zima la hamasa kupewa kipaumbele kwa klabu zetu hizi mbili zinavyotuwakilisha kwenye michuano ya kimataifa msimu huu? Huenda majibu ya swali hilo yakajibiwa na hoja zifuatazo. Hoja ya kwanza ni kiu ya mafanikio katika michuano hii mikubwa barani Afrika. Mafanikio kwa upande wa Simba katika michuano ya klabu bingwa pamoja na shirikisho barani Afrika imekuwa ni kufikia robo fainali kwa misimu mitatu tofauti kwa miaka hivi karibuni. Moja ya njia iliyowasaidia kufanikiwa ni kushangiliwa vya kutosha na mashabiki pamoja na wanachama wao. Ndio maana hii leo wanatembelea mashabiki wao kuwataka wajitokeze kwa wingi uwanjani ili waweze kufanya vizuri zaidi na kutimiza malengo yao ya kufika nusu fainali mwaka huu. Kwa upande wa Yanga katika mashindano ya shirikisho, hatua kubwa waliofikia kwa miaka hivi karibuni ni hatua ya makundi mwaka 2016 pamoja na 2018. Malengo yao ya msimu huu yametimia ambapo wamefanikiwa kuingia hatua ya makundi, lakini kwa sasa wanatamani kufika hatua ya robo fainali na zaidi ni kuandika historia. Hoja ya tatu ni Simba na Yanga zimejifunza kutoka kwa watu wengine. Kushiriki kwao katika michuano hii mara kwa mara imewafanya waone klabu nyingine zinavyojaza mashabiki na kuwatumia kama silaha kwa mpinzani, ikiwa ni pamoja na kuwazomea wapinzani pamoja na kuwapa moyo timu wenyeji katika michuano hiyo. Hoja ya nne tunaweza kusema ni uwanja wa nyumbani. Hamasa zinazofanyika zimelenga katika kuhakikisha mashabiki pamoja na wadau mbalimbali wanakuja katika uwanja wa nyumbani wa Simba na Yanga ambao ni uwanja wa Mkapa. Lengo la hii ni kutengeneza kwanza morali kwa wachezaji, shangwe zao zinaondolea uchovu wachezaji wao na hivyo kuwaongezea hali ya kuzidi kupambana katika michuano hiyo. Hoja ya tano, huenda kwa sababu wanataka kujiongezea kipato. Uwanja wa Benjamin Mkapa una uwezo wa kuingiza watazamaji 60,000. Watazamaji wakiingia kwa idadi hiyo ni zaidi ya milioni 400 za Kitanzania klabu zote hizi zitaweza kuingiza. Simba na Yanga kwao ni mtaji mwingine wa kuingizia timu zao kipato, ambapo itawasaidia kuendesha shughuli mbalimbali za klabu hizo. Ndiyo maana wanataka kuujaza uwanja wa Mkapa. Na hoja ya mwisho, nguvu ya mashabiki kuwa mchezaji wa 12. Mashabiki ni moja ya watu wanaofanya mpira wa miguu uwe mchezo bora na pendwa ulimwenguni. Ni nguvu hii hii ya shabiki inaweza ongeza morali kwa wachezaji na kuleta kujituma zaidi. Shabiki ni kama mchezaji wa 12. Ndiyo maana wanasema kwa Mkapa full house, full shangwe, njoo tumalizane, tunaitaka robo fainali. Hivyo kama wewe mdau wa soka, kwa upande wako una maoni yapi juu ya hoja hizi? Weka komenti yako hapo chini na endelea kufuatilia East Africa TV kwa update nyingine nyingi zaidi.